Nikawa nimestack pale juu ya mti. Yule komando mwenzetu aliyekuwa anakatwa kiganja cha mkono wa kushoto alikuwa anaitwa Komando Liberatus Usingo, lakini jina maarufu alikuwa akiitwa Komando Madafu. Basi akawa analia kwa uchungu sana. Wakamkata mpaka wakafanikiwa kutenganisha kiganja na mkono. Walipomaliza wakakitupa kile kiganja cha mkono, kisha wakachukua ule mkono wakaumwagia unga unga mweusi, halafu wakawa wanapiga hatua kuondoka. Wanamwacha Madafu akiwa analia kwa uchungu pale walipokuwa wamemfunga. Mimi nikajiuliza nifanye nini? Nikajiambia nikisema napambana nao sitoweza. Wenzangu wapo wanne, mimi nipo peke yangu. Nikajiuliza sasa nifanye nini? Wale makomando wakawa wanatembea kuondoka. Mimi nikajiambia ngoja nikimbie nimwahi Madafu. Nikaangalia uwezekano wa kumuokoa, lakini pia nimuulize imekuwaje, nini kimetokea, makomando wengine wawili wapo wapi, na kwa nini wale makomando wanne wanafanya kile walichomfanyia. Nikashuka kwenye mti nikaanza kukimbia kufuata usawa ule ambao nilimuona Madafu akifanyiwa unyama na wale makomando wenzetu wa kikosi kimoja. Nikawa nakimbia huku nina mashaka sana. Mashaka yangu makubwa yakiwa ni kwa nini wale makomando wanne wanafanya vile, jambo ambalo ni tofauti kabisa na lengo kuu la ile operation. Nikakimbia mpaka nikafanikiwa kufika pale alipokuwa Madafu. Wakati nafika, Madafu alikuwa amechoka sana, amemwagika damu nyingi, lakini hata uwezo wake wa kufumbua macho kuangalia ulikuwa umeshafifia sana. Nikamuita kwa jina. Nilipomuita kwa taabu, akajikaza na kufumbua macho. Alipofumbua macho akajikaza, akaniita jina. Nikamuuliza imekuwaje? Mbona nimeona kina ngamia wakikufanyia hivi walivyokufanyia? Imekuwaje? Operation imekufa au mission imebadilika? Madafu akawa anajikaza kuongea, lakini alikuwa anashindwa. Haraka nikakimbilia kumfumbua jicho. Nilipomfumbua kuangalia, nikamuona kwa mbali sehemu nyeupe ya jicho lake inaanza kuwa ya kijani, lakini ilikuwa ni kwa mbali sana. Basi ikabidi haraka sana nichukue mkebe wa maji ambao ulikuwa ni mkebe wake yeye Madafu. Nikaufungua, nikanywa maji kidogo kwa sababu nilikuwa nina kiu sana. Halafu nikampa Madafu yale maji yaliyobaki kwenye mkebe wake ayanywe. Basi kwa tabu akawa anayanywa yale maji, mengine yakiwa yanapita na mengine yanaangukia pembeni. Mimi nikawa najitahidi kuushikilia ule mkebe vizuri mdomoni mwake ili maji yote ayanywe. Basi akayanywa yale maji mpaka yakaisha. Yalipoisha nikachukua ule mkebe nikaukojolea mkojo. Kisha haraka nikamnywesha ule mkojo wangu Komando Madafu. Akawa anapata tabu kuunywa, lakini akaunywa mkojo wangu wote. Kwa uzoefu wetu na kwa mujibu wa mafundisho ya maisha ya porini, mkojo wa mwanadamu ni huduma ya kwanza kwa mtu aliyeathirika na sumu isiyojulikana ni sumu ya nini. Alipounywa akawa anahema kwa nguvu kama alivyokuwa anahema tangu nimefika pale. Nikaanza kumfungua kutoka pale kwenye mti alipokuwa amefungwa. Nikamfungua zile kamba alizokuwa amefungwa zote. Madafu akaanguka chini. Alipoanguka nikamuweka sawa, kisha nikamuegemeza kwenye ule ule mti aliyokuwa amefungwa. Nilipomwegemeza tu, Madafu akaanza kutokwa na jasho.
Ghafla. Kisha akawa anainua mkono wake wa kulia, anasogeza kwenye zipu ya kombati lake. Alifanya vile kama mara mbili hivi bila kufanikiwa kufungua zipu. Nikajua ni wazi anataka kujisaidia haja ndogo. Dawa ya mkojo niliyompa imefanya kazi. Basi nikamfungua zipu haraka. Kabla hata sijamaliza kumfungua zipu vizuri, Madafu akajikojolea. Ulikuwa ni mkojo mwingi kidogo. Alipojikojolea tu kidogo akapata nafuu. Akawa anahema juu juu, anaugulia maumivu, lakini angalau alikuwa na uwezo wa kufumbua macho yake yote. Alipofumbua macho kutazama, nikamuuliza nini kimetokea, mbona sielewi? Madafu akawa anasema maji, maji. Alikuwa akiongea kwa sauti ya chini sana. Kiuhalisia pale tulipokuwa mimi na Madafu hapakuwa na maji tena. Maji yote yalikuwa yameisha. Nikamwambia maji ni mpaka mtoni, ambapo ni mwendo wa saa nzima kutoka hapa tulipo. Nikamwambia jizuie, nikamwambia nijuze imekuwaje, kwa sababu sijui chochote kile. Kwa tabu sana, huku akiugulia maumivu makali ya kukatwa kiganja cha mkono wake wa kushoto, Komando Madafu akaniambia sijui kinachoendelea, lakini wale kina Ngamia kama ulivyowaona, wao ndio wameua makomando wote, wamebaki wao wanne tu, na kwa maongezi yao walikuwa wanatoka hapa wanakuja kukutafuta wewe ili wakuue. Mimi kwa mshangao nikamuuliza Komando Madafu kwa nini. Ghafla Komando Madafu akaanza kutapika, akawa anatapika vitu vyeusi mithili ya ujiuji mweusi. Nikawa namuuliza umekula nini? Akawa anatapika tu bila kunijibu chochote. Alikuwa akitapika kweli kweli. Nikamuinua nikamsogeza pembeni, nikawa nimemshikilia makwapani kumpa sapoti aendelee kutapika. Akawa anatapika huku anakohoa, vile vitu vyeusi vikawa vinamtoka puani na mdomoni. Akatapika sana mpaka akawa hatoi kitu chochote tena, anakohoa tu. Akakohoa mpaka akabaki anakoroma tu. Kwa hali ile ikabidi nimlaze chini Madafu. Kadiri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, Madafu alikuwa akikoroma tu. Kwa jinsi alivyokuwa akikoroma, nikaona wazi Madafu kupona ni ngumu sana, sababu sikuwa na kitu chochote cha kumsaidia pale nilipokuwa. Sikuwa na maji wala kitu chochote kile. Madafu akakoroma mpaka akanyamaza. Kumgusa shingoni, kumwangalia, Madafu akawa amesha kufa. Swali kubwa kichwani mwangu likawa ni nini kinaendelea kwenye kikosi cha makomando wenzangu. Tulikuwa makomando 10, mimi nikatoka, wakabaki makomando 9. Sasa wamebaki makomando 4 tu. Ina maana makomando 5 wote wameuliwa. Maana mimi niliona maiti mbili, maiti ya komando Mbilu na maiti ya komando Kizibo, na yule Madafu ilikuwa jumla ni maiti 3. Makomando 3 ndio nilithibitisha kuwa wameuliwa. Makomando wengine wawili watakuwa wapi? Na wao waliuliwa au ni vipi? Nikajiambia Madafu ameniambia wale kina komando Ngamia wananitafuta waniue. Nikajiuliza ni kwa nini wanataka kuniua. Nikajiuliza maswali mengi yasiyo na majibu. Nikajiambia majibu ya maswali yote yale nitayapata kwenye bonde la Ulindu, ambalo ndio kituo chetu cha mwisho kukutana kwa ajili ya kwenda kutekeleza Operation Blue. Nikajiambia acha niendelee na safari, nitakuja kujua mbele kwa mbele. Basi nikainuka Nikaweka silaha zangu vizuri, bunduki nikaishika mkononi, bastola nikawa nimeichomeka kwenye mfuko wa combat upande wa kushoto. Jeraha langu la kidole gumba lilikuwa linauma sana. Nadhani ilikuwa ni sababu ya kujitonesha wakati napanda mti. Basi nikawa natembea huku naangalia kwa umakini pande zote. Nikawa najiambia sasa hawa kama wanasema wananitafuta ili waniue, watakuwa wananitafutia wapi? Nikajiambia au watarudi kule ambapo nilitekwa na lile kundi la Wandiba. Basi nikawa najiuliza maswali yale huku natembea kwa mwendo wa kasi sana. Nikatembea umbali wa kama dakika 45 hivi. Nikawa nimebakisha kiasi cha robo saa kufika kwenye kituo cha 4 ambacho ni mto. Basi nikasimama kwanza, nikaangalia saa yangu vizuri. Nikajiambia kwa mujibu wa ruti yetu, ruti ya utekelezaji wa Operation Blue, saa hizi ilitakiwa tuwe tunaingia mji wa Boga kwenda kuanza na viongozi wa kundi la Wandiba. Lakini kwa jinsi hali ilivyo, ni wazi Operation Blue itakuwa imekwisha, imesitishwa. Nikajiambia hebu niendelee na safari, nitaenda kujulia huko huko mbele kwa mbele. Basi nikaendelea kutembea, bunduki yangu ipo mkononi, ipo standby kwa mapambano. Yoyote atakayetokea napambana naye. Nikatembea, zikawa zimebaki hatua chache kabisa kufika ulipo mto, mto ambao ndio kituo chetu cha 4. Nikawa nasikia sauti za nyayo za mtu zikikanyaga chini kwa kukimbia. Nikasimama, nikajibanza kwenye mti, nikashika bunduki yangu vizuri, tayari kwa mapambano. Nikaanza kusikia vile vishindo vya miguu na sauti ya mhemo wa mtu akihema kwa nguvu. Kuinua shingo yangu mbele kuangalia, nikamwona mtu mwanaume wa makamo akiwa anakimbia, hana silaha yoyote ile, akiwa amevaa nguo za kiraia. Nilipomwona hana silaha, nikasimama mbele yake, nikamnyoshea silaha kumsimamisha. Akawa anahema kwa nguvu huku anazungumza kilugha. Nikamwambia sikuelewi. Akazungumza Kifaransa, akazungumza neno lenye maana nisaidie, na mimi nikamuongelesha Kifaransa. Nikamuuliza wewe ni nani? Unatoka wapi? Akaniambia mimi tulikuwa wote mateka kwenye kundi la wanajeshi wa Kindiba. Nikamuuliza imekuwaje? Mbona unakimbia? Akaniambia nimetoroka, walikuwa wananikimbiza, lakini sijui kama bado wanakuja au wamekata tamaa. Wamenikimbiza kwa umbali mrefu sana. Nikamuuliza umbali gani? Yule jamaa huku akihema kwa tabu akaniambia ni mwendo wa kama dakika 15 za kukimbia, sina uhakika ni umbali gani. Nikamwambia inuka, inuka tutembee twende. Yule jamaa akainuka kutoka ambapo alikuwa ameshika mikono yake miwili kwenye magoti yake, alikuwa akihema. Alipoinuka akawa ananifuata nyuma, mimi niko mbele, yeye nyuma. Tukatembea kuelekea mto ulipo. Tukatembea kama hatua 10. Akaniambia halafu kuna watu wanakutafuta. Nikashtuka, nikasimama, nikamuuliza wananitafuta mimi? Akaniambia ndio. Nikamuuliza kina nani? Akaniambia walikuwa askari wa kijeshi wanne, walikuwa wamevaa sare kamili, lakini suruali zao zilikuwa zinafanana kabisa na hii suruali yako. Nikamuuliza umejuaje kama wananitafuta? Akaniambia wao ndio walisimamisha kundi la wale askari wa Kindiba, wakakuulizia, walikagua mateka wote, hawakukuona.
Wale askari wa Kindiba wakakuelezea jinsi ulivyo. Wale wanajeshi wakasema ndio huyo huyo. Wale askari wakawaambia hata wao wanakutafuta, umewaulia kiongozi wao, ni lazima wakutafute mpaka wakupate. Walipowaambia vile wale askari wanne wakawaambia askari wa Kindiba kuwa wakikuona wahakikishe wamekuua. Wakikuua basi watakuwa wamekuua kwa sababu uliwaulia kiongozi wao, lakini watakuwa wamekuua kwa kuwasaidia wao. Wakawaambia na wao watakapokuona watakuua, na wakikuua watakuwa wamekuua kwa sababu wanataka kukuua, lakini watakuwa wamekuua kwa kuwasaidia wale askari wa Kindiba, kwa sababu na wao wanataka ufe. Hayo ndiyo yalikuwa makubaliano ya pande zote mbili. Kwa hiyo bila shaka pande zote mbili zitakuwa zinakutafuta ili wakuue. Nikamuuliza yule jamaa waliwezaje kuwasiliana, walikuwa wanatumia lugha gani? Sababu wale askari wanne, sababu wale wanajeshi wanne hawajui lugha yoyote ile zaidi ya lugha ya nchi yetu na Kiingereza na Kifaransa kwa mbali. Yule jamaa akasema kuna askari mmoja kati ya wale askari wanne alikuwa anazungumza vizuri sana Kibiko. Nikastuka, nikamuuliza katika wale askari wanne kuna anayejua Kibiko? Yule jamaa akaniambia ndio, tena anazungumza Kibiko vizuri kabisa. Nikamwambia yule jamaa twende, hawawezi kunipata, tuondoke haraka. Yule jamaa akaniuliza kwani wewe ni nani? Nikaona nisimueleze yule jamaa kuhusu Mission Blue kwa sababu yeye alikuwa ni mateka wa Kitimba na Operation Blue imelenga kuua viongozi wa pande zote mbili, viongozi wa Kitimba na viongozi wa Kindiba. Nikamwambia mimi ni askari wa jeshi, nimekuja huku katika nchi ya Biko kwa ajili ya kumtafuta mama yangu ambaye alikuja kumtembelea dada yake ambaye aliolewa huku. Aliolewa na yule mzee aliyeuliwa wakati anazungumza na mimi. Yule jamaa akaniambia mzee Kise. Nikamwambia ndio, yule ni baba yangu mkubwa, ni mume wa mama yangu mkubwa. Mama yangu alikuwa nyumbani kwake Usili wakati machafuko yalipoanza. Machafuko yalimkutia mama yangu katika mji wa Usili, nyumbani kwa mzee Kise. Sasa sijui kama mama yangu yupo hai au amekufa. Yule jamaa akaniambia mimi ni jirani wa mzee Kise na mimi naishi katika mji wa Usili. Tulikuwa tukiishi karibu mimi na mzee Kise. Nikamuuliza yule jamaa, unajua mke wa mzee Kise atakuwa yupo wapi? Yule jamaa akaniambia wamama wengi wa kabila la Kitimba pale Usili waliuliwa pale pale, hasa wamama watu wazima ambao askari wa Kindiba wanajua hawawezi kutembea kwa muda mrefu. Waliwaua kwa sababu walijua hawawezi kuwafaa kuwa mateka kwa kigezo hicho cha kutoweza kutembea umbali mrefu. Baada ya yule jamaa kunieleza vile, mimi nikakaa kimya kwa sekunde, nikawa natafakari kile alichonieleza, sababu mama yangu mzazi na mama yangu mkubwa wote ni watu wazima ambao kiuhalisia hawawezi kutembea umbali mrefu. Nikajiambia mama yangu ameuliwa. Yule jamaa akaniuliza vipi? Nikamwambia ni nani aliyewaua? Yule jamaa akaniambia ni viongozi wa Kindiba na askari wao wa Kindiba. Nikamuuliza si wapo Boga? Akaniambia ndio, Wao ndio wanashikilia upande wa mashariki wa mji wa Boga. Nikamwambia twende. Akaniambia sawa. Basi tukaendelea kutembea, mimi na yule jamaa, tukatembea mpaka tukafika mtoni. Kufika mtoni, mimi moja kwa moja nikaingia mtoni ili kutaka kunawa uso na kunywa maji, sababu nilikuwa nina kiu sana. Kabla sijayashika yale maji, nikasikia sauti kali ya yule jamaa akiniambia kwa Kifaransa nisithubutu kupeleka yale maji usoni wala mdomoni, usoni au mdomoni. Nikashtuka, nikamuuliza kwa nini? Akaniambia ukinawia hayo maji usoni unapofuka. Maji ya huu mto yana sumu kali sana, sumu yake haiendani kabisa na macho wala ulimi. Kwenye macho unapofuka sasa hivi, na ukiyaweka mdomoni tu ulimi wako unaoza kwa kukatika katika vipande. Basi haraka nikataka kutoka kwenye yale maji. Akaniambia usitoke, tuuvuke haraka huu mto. Basi mimi na yeye tukavuka ule mto ambao ulikuwa na upana wa takriban mita 6 na ulikuwa na kina kidogo cha maji kinachofika usawa wa mapaja. Tukauvuka ule mto tukaenda ng'ambo ya pili. Tulipofika ng'ambo ya pili, nikamwambia yule jamaa, Mungu alikuleta ili univushe huu mto, sababu kama ningekuwa peke yangu ningekuwa nimeshanawia uso na kuyanywa haya maji ya huu mto. Jamaa akaniambia kama ungefanya hivyo safari yako ingeishia hapa, usingeweza kuendelea. Nikamwambia tusipoteze muda, tuendelee na safari, tuelekee bonde la Ulindu ili tuweze kuona ni jinsi gani tutauingia mji wa Boga. Yule jamaa akaniambia hapa tutumie njia hii ya upande wa kushoto, hii ndiyo njia nyepesi, hii njia ya huku ni njia ndefu sana. Akawa anaongea vile huku mkono wake ukionyeshea upande wa kushoto mwa ule mto tuliovuka, wakati mimi ruti yetu ilikuwa inaonyesha kuwa njia ni ya upande wa kulia wa mto. Nikamuuliza inafika Ulindu hii? Akasema inafika Ulindu kiurahisi zaidi kuliko hii ya upande wa kulia. Alipomaliza kunieleza vile tu, akaniashiria ninyamaze, kisha akaniambia nisikilize. Sote tukakaa kimya kusikiliza. Kweli nikasikia sauti za watu wakizungumza na kutembea. Kwa zile sauti ilikuwa inaonyesha kuwa wale watu walikuwa wapo wengi. Nikamwambia tujifiche haraka, tukarudi nyuma tukalala chini kwenye kichaka, huku tukichungulia kuangalia kuona hao watu watakuwa ni kina nani. Basi baada ya muda likapita kundi kubwa sana la askari wa Kindiba likitembea huku likiongea. Lilikuwa ni kundi kubwa mno, kundi la watu takriban 80 wakiwa na silaha za moto na silaha za jadi. Wakapita mpaka wakaishia. Walipoishia, yule jamaa akaniambia hawa ni askari wa Kindiba. Nikamwambia nimeona baadhi ya maaskari ambao walikuwa katika lile kundi lililotuweka mateka. Akaniambia kwa mujibu wa mazungumzo yao wanakutafuta wewe. Nikashtuka, nikamuuliza mimi? Akaniambia ndio, na kwa mujibu wa mila zao mtu aliyeua kiongozi wao akiendelea kuwa hai inabidi ndio awe kiongozi. Kwa hiyo ni lazima wakutafute mpaka wakupate, wakuue, ndio waweze kupata kiongozi mpya. Bila wewe kufa hawawezi kupata kiongozi na hawawezi kuendelea na jambo lolote lile.
Bila kuwa na kiongozi. Kwa hiyo ni lazima watakutafuta mpaka wakupate, halafu wakuue. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.